Umechoka sana mwalimu.
So nimechoka kama kawaida mzee baba. Leo tumeona leo pila soft makeup. Hatujapiga pila letu biliani kama kawaida, pila pilau, pila alikasusa tunapiga pila soft makeup. Pass trilioni 500 bajeti ya Marekani. Kwa mara ya kwanza leo. Si umeelewa? Leo umemuona pale yani Kilibangala, umemuona kipa wa AFCON. Hii ndo Yanga ambayo tumesema kila mmoja atasujudu. Yanga leo imeendelea kupiga pila yake, pila ibada. Kwa wote kule vibanda umiza muona pale. Wote kila mmoja ashangilia Yanga. Nani atatuzia katika msimu huu? Si umeelewa? Tumesema ubingwa katika msimu huu. Msimu huu katika kombe la FA na ubingwa katika msimu huu. Nisipochukua ubingwa ni nyongo hadharani.
Ndio, mmekuwa mnalalamika sana pamoja na kusema mtachukua ubingwa, lakini mnalalamika mno.
Tunalalamika nini? Kwa sababu sisi hatulalamiki mzee. Sisi tunatoa maelekezo. Wewe umeona leo tumefunga goli, refa amekataa. Simuona? Umeona ile box ile kapiga cross, mtu kashika, refa akakata. Tunazidi. Sisi hatulalamiki, tunakumbusha tu marefari. Chezesheni fair. Bingwa patikane kihalali. Yaani bingwa patikane nini? Uwanjani kihalali. Yaani nyinyi mtakao mjiulize, kwa Yanga hii isipokuwa ubingwa Mungu atakubali? Kwa sababu Yanga hii ndio inatoa ladha. Yanga hii ndio inafunga magoli mengi. Yanga hii ndio inacheza vizuri. Alafu asiwe bingwa, awe bingwa ni nani? Wale ambao wamecheza juzi pia nyanya chungu. Tumeelewa baba. Kwa wale ndugu zetu nawaambia ndugu zangu. Ndugu zetu wana wivu. Sisi una Fiston Kalala Mayele. Wewe una Muga aliona goli hata moja. Una Boko mechi 50 na goli hata moja. Kwa nini usikuonee wivu? Umeelewa? Kwa wivu ambao unawasumbua. Hapo mzee baba, una Engineer Hersi. Unanielewa? Una Bugatti, una Mwalimu Yanga, una Bonaventure, si ndio? Chikawe wa kule Dondwe, una Linus Kweka wa kule Arusha. Umeelewa? Wao wana nani? Wana Mogo Mchungu, wana Bichao. Si umeelewa? Anasha mashauzi.
Mogo Mchungu si shabiki wenu mwenzako wa Yanga?
Mogo Mchungu si Simba yule. Amepata upepo. Amepata upepo sasa. Mimi nakwambia ukweli mashabiki. Kwa hao si umeelewa? Au mashabiki wa Yanga. Huku kuna nani? Hapo una Bugatti, kule kuna nani? Yaani unasemaji la dunia. Umeelewa? Aji
Kule kuna Ahmed Ali
ambaye anashona mavazi kwa vinyao ndio suti zake. Suti inatoka Paris, unatoka Uturuki. Umenipata? Unatoka Ujerumani suti ya Manara. Yeye suti yake kwa bibi Nyau pale. Si umeelewa? Hii jezi ya Yanga imetoka Turkish, Uturuki. Umeelewa? Wao jezi yao KTM Mbagala. Umeelewa? Kwa lazima apate wivu, si unanielewa? Hapo una Mwalimu Yanga, una Jimmy Kindoki mzee, una Mashaka Kapinga, si umeelewa? Una Daudi Yanga. Wao una nani? Mzee wa Bata. Umeelewa? Una KMZ Wanda. Kwa wanatuonea wivu tu mzee baba. Tuna mashabiki wazuri, tuna viongozi wazuri na kadhalika. Si umeelewa? Una Engineer Hersi hapa Saidi. Wao una nani mzee baba? Mwina Kaduguda.
Juzi kuna mshabiki mmoja anaitwa Isa Azam alisema tafuta hela, timu haiwezi kuwa Yanga. Wewe una nini cha kumwambia?
Isa Azam, mshikaji wangu Isa Azam, mzee wa ice cream Azam, Isa Azam, mshikaji wangu. Mimi nimekwambia hivi, tukutane. Mimi kwa sababu sasa hivi siweke roho, mimi nimesema ni nyongo hadharani. Kwa sababu ukiweka hela, hela haitoshi. Roho ina thamani kwa chochote. Kwa mimi ni nyongo hadharani, tuandikishane mimi na yeye. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Unakuwaje Yanga isiwe bingwa? Yaani kuna vigezo gani ambao wanasema Yanga isiwe bingwa? Sio umeelewa? Timu ambayo imefungwa mechi chache, timu ambayo imepata sare chache, timu ambayo imefunga magoli mengi, timu inatengeneza nafasi nyingi, timu ambayo inacheza vizuri, inakuja isiwe bingwa. Timu ambayo ndio bingwa wa ngao ya jamii. Sio umeelewa? Timu ambayo inaongoza ligi tuongea ligi ianze. Sio umeelewa? Kwa sasa kwa nini isiwe bingwa? Yaani kuna vigezo gani ambao vya kisayansi vinathibitisha Yanga sio bingwa? Kwa pila ambayo nyanya chungu anacheza ndugu zetu mzee baba. Mimi nakwambia kwa pila cheza juzi ile pale. Wakikutana na Geita Gold wanakufa.
Ndio.
Wanakufa kwa sababu mimi nakwambia kweli, wao hawana timu. Yaani kinachowasumbua sasa hivi ni wivu. Mimi niwaambia tongea mara kwanza ligi inaanza. Wasajili wachezaji ambao watakuja kushindana. Wasajili vitoto vya kupaka kula vile vimtashumta. Kwa sasa hivi wanaumia tu kwa sababu wamesajili wamefanya makosa katika usajili, wameleta vitoto. Kwa mashabiki wa Simba ndugu zangu, watani, waambieni viongozi wenu katika msimu unaokuja, msimu wa 2022 tuache kudiscuss bingwa ni Yanga ligi kuu, bingwa ni FA ni Yanga. Nyie tujadili mwaka 2023, waambie viongozi wenu waite wachezaji ambao watakuja kushindana. Hao wachezaji mmeleta ni wachezaji vitoto vidogo vya Coca-Cola vya mitashumta vile wanafunzi vyangu mmevileta hivi. Hivi hamwezi kushindana na Yanga msimu huu. Yanga msimu huu mmeleta mchezaji ya klabu bingwa, mchezaji ya Ulaya. Yule Fiston Kalala Mayele mzee, si unajua Dortmund wameleta ofa. Si umeelewa? Umemwona yule Faisal Salum Toto, si ndio? Tofauti yake yule na Bruno Fernandes si wakala. Wakala tu ndo hawana Bruno Fernandes na mimi nakwambia Faisal. Faisal yule pale, mimi nakwambia ukweli, kama angekuwa na wakala yuko Manchester au yuko Chelsea. Tatizo ni wakala tu na Bruno Fernandes. Bruno Fernandes anacheza Manchester, Faisal unamwangalia hapa. Mimi nilikuwa mwangalia Faisal sasa, Mungu wangu. Hii dunia hii mbona kuna sababu tunaziacha huku? Kwa nini sisi wa Tanzania tunakuwa wazembe? Tutafute mawakala tumpeleke kule. Mimi nakwambia yule pale, Chelsea si bingwa. Wakikutana na Yanga wanakufa. Chelsea yule pale ambaye ni bingwa wa dunia, wakikutana na Yanga yeye anakufa. Hamna ambaye atanizuia msimu huu. Ni nani? Ni nani? Ni nani atanizuia msimu huu? Mimi napiga mipasi, mimi nafanya nini?
Usiku mwema mwalimu. Nipige hapo.